Wazazi wamelaumiwa pakubwa katika kuwatelekeza wanao, kutowapa ulinzi wa kutosha na kuchangia kwa ongezeko kwa visa vya dhuluma za kimapenzi. Kwenye hafla iliyoandaliwa katika ukumbi wa tamaduni mjini Mumias na kuwahusisha washikadau tofauti ikiwemo viongozi nyanjani na kuhamasisha jamii kuhusu dhuluma za kimapenzi na njia za kupambana na visa hivyo, wazazi wameombwa kujukumika na kuona kwamba wanao wanasalia salama hasa wakati huu wengi wao wamesalia nyumbani kutokana na janga la korona. Dorcas Walumbe, afisa anayesimamia masuala ya watoto katika kaunti ndogo ya Mumias Magharibi, amesikitika na ongezeko kwa visa vya dhuluma za kimapenzi miongoni mwa watoto wa shule kwa kile anachodai kuwa wazazi wamefeli kuwalinda wanao ipasavyo.
Of late vile tuko na corona, changamoto kubwa yenye tuko nayo sana ni defilement, maana watoto wako nyumbani, wako idle na wanajihusisha na mambo ambayo hayafai. Na mi naona kwamba lawama haswa na laumu wazazi, maana wajibu wa kulea watoto walikuwa wameachia walimu, na unapata pia wanalalamika kwamba wataki watoto wakae nyumbani, watadhulumiwa zaidi.
Kulingana na Esther Wadu kutoka shirika la kutetea haki za watoto la SISP, tamaduni potovu na ukosefu wa elimu imeibuka miongoni mwa masuala yanayopelekea dhuluma za kimapenzi kunawiri katika jamii.
Kuchange kutokana na hizo tamaduni ambazo zinafanya watoto wadhulumiwe, na waweze kuhamasisha pia jamii ili waachane nazo, ndio watoto wakuwe safe kwa community. Zile itikadi mbaya, unajua pia ni ile pia kutoelewa. Kuna wengine ambao hata walikuwa katika vikundi hivyo walikuwa hawajui kama watoto wako na haki. Ile ni kutojua na pia kushikilia zile tamaduni ambazo hazitilii maanani sana maswala ya watoto. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba wazazi wakuwe karibu na watoto wao, kwa sababu utakuta ndio mtoto ako na wazazi wote wawili, lakini wazazi hawana time hata na watoto. Na utakuta hata wazazi wengine ni hao hao tena ndio wanatuma watoto kufanya kazi huko nje wao. Ukiangalia kama Mumias Town, watoto wengi sana wanashinda wakiuza vitu kwa streets za Mumias Town na wazazi wao wako.
Aidha, Esther Mboya, mhudumu wa afya katika kaunti ya Kakamega, na Dorcas Walumbe wamehimiza watu kuweka wazi na kuripoti visa hivyo, huku ikibainika kuwa asilimia kubwa ya visa hivyo hufichwa waathiriwa wakikosa kupata haki.
Mtu akitoka akiona mtoto akidhulumiwa asinyamaze nayo. Kesho utanyamaza na ya jirani na kesho itakuwa yako. Wamama tuache kuficha ndoa yetu kuwa mzuri na wazee wanadhulumu watoto wetu. Watoto hii wakati wa gender based violence, watoto wameamua kufanya kuzaa watoto tikini. For example, same clan, watoto wanazaana wenyewe kwa wenyewe. Parents to keep watoto busy na kile kidogo ambacho kiko hapa sio urban sana, tuna mashamba kidogo, tuwapatie kitchen garden, tufuge kuku so that they are busy. In the community we have stopped to be what we used to call collective parenting. Tunanyamazia. Ukikuja hospitali, some of those cases we fill P3 forms vibaya, lakini sasa afadhali hapo sasa imeanza kujulikana. Alafu polisi pia kuna ile wanachangia. The thing that is really bringing us down ni Riguru, sub chief wanachangia sana hizo cases kupotea. Wanalipana makondoo hapo chini chini. We are against kangaroo courts.
Wengi wao nimepata ripoti kwamba wako na mimba, na hizi ripoti zinatoka kwa idara ya afya, lakini ukikuja kwa haswa kwa idara ya watoto tuko na idadi kidogo sana. Ukienda kwa polisi iko chini sana, ukienda mahakamani iko kidogo sana, lakini wazazi kule mashinani wamejiingiza kwa haya mambo tunaita kangaroo courts.
Titus Ouma, Runinga Shahidi, Kakamega.